Hapana. Kujisalimisha kwa mtumwa. Hivyo si ndivyo mnavyotaka Firauni wenu wafanye? Nani mwingine?
Baada ya kunyesha mvua ya mawe ya moto na kuteketeza uchawi wa Firaun, mbingu zilibadilika ili kumtia hofu aweze kuwachana wana wa Israeli waondoke zao.
Umeona?
Hivi inawezekanaje Musa kama mtumwa na Mungu wake waangamize watu wa mji huu? Kila lenye mwanzo lina mwisho. Hatuna budi kuwaacha huru baadhi ya watumwa ili kulipa gharama ya maisha yetu.
Kaa kimya. Janta. Jeshi langu linasemaje kuhusu hili?
Mimi ni mwanajeshi, nitakwambia kwa uwazi. Watoto wengi na wanawake wamekumbwa na njaa, wamekutwa na maradhi, wameonekana wakipoteza kila walichokuwa nacho na kupoteza imani ya ulinzi wa Firaun.
Huo ni upuuzi. Kaa kimya. Boya wewe.
Tukiendelea kuwashikilia watumwa, watapoteza kilichobaki.
Mimi ni Firaun. Kizazi kinanisujudia. Mimi ni Mungu. Mimi ni Mungu, si ndio? Hapana. Hapana. Nadhani mmeelewa. Siwezi kuondolewa. Siwezi kutoa sadaka kiasi hicho. Mwanangu atarithi nini?